Sababu ukishataja Kisturi umenitaja na mimi.
We.
Umemtaja Hamisi Akta, umemtaja Tausi Mdegela, umewataja watu kibao. Eh?
Visturi hivyo.
Tuko wengi visturi. Sasa kwa hiyo Zuchu ameanzisha ugomvi ni mkubwa ambao hatouweza. Na habari ya kuja kusema sijui Harmonize ni kisturi sijui mimi nashangaa kwa nini Zuchu ama upande ule wa pili wote kwa ujumla wanamsakama sana mwanamuziki Harmonize.
We, wote kule.
Wote kwa ujumla, wao wachunguze kuanzia wanamuziki, machawa mpaka watu wengine baki. Wao hawana chochote cha kufanya, wakiamka wakilala, mdomoni mwao wanataja jina la Harmonize. Wakilala wakiamka, jina lilokaa katika midomo yao ni Harmonize. Na hii ni wazi kabisa, Harmonize anawanyima usingizi ndugu zetu. Yaani kuna msanii wa kumtoa Harmonize namba 1 2024? Msanii gani atamtoa Harmonize 2024 namba 1?
Kwa hiyo hayupo.
Hakuna. Hakuna ndugu yangu, ni kupumzika. Yaani ukiona Harmonize hajashika namba 1 on trending, amepumzika.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, nadhani wengi walishangaa juzi baada ya kumwona ama kumsikia mwanamuziki Zuchu ambaye anakimbiza mziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, au sio? Sasa Zuchu alizungumza kwamba mwanamuziki Harmonize ni mfupi kama kisturi. Sasa nikaona bwana Mr Pimbi hapa, bwana mzoa fact mwenyewe alijisikiaje Zuchu kumwambia Harmonize ni mfupi kama kisturi? Nini Mr Pimbi ambacho ungetamani uzungumze na mafansi hapa? Ni kweli Harmonize ni mfupi kama kisturi kama alivyozungumza Zuchu ambaye ni mtoto wa mama Khadija Kopa, au sio? Karibu Mr Pimbi.
Kwanza niseme tu Zuchu amechokoza ugomvi.
Eh?
Zuchu amechokoza ugomvi.
Nachokoza hapo.
Na Zuchu ameanzisha vita.
Sasa vita gani ambayo Zuchu ameanzisha?
Ameanzisha vita na sidhani kama vita yangu ataiweza, kwa sababu ukishataja Kisturi umenitaja na mimi.
We.
Umemtaja Hamisi Akta, umemtaja Tausi Mdegela, umewataja watu kibao. Eh?
Visturi hivyo.
Tuko wengi visturi. Sasa kwa hiyo Zuchu ameanzisha ugomvi ni mkubwa ambao hatouweza. Na habari ya kuja kusema sijui Harmonize ni kisturi sijui mimi nashangaa kwa nini Zuchu ama upande ule wa pili wote kwa ujumla wanamsakama sana mwanamuziki Harmonize.
We, wote kule.
Wote kwa ujumla, wao wachunguze kuanzia wanamuziki, machawa mpaka watu wengine baki. Wao hawana chochote cha kufanya, wakiamka wakilala, mdomoni mwao wanataja jina la Harmonize. Wakilala wakiamka, jina lilokaa katika midomo yao ni Harmonize. Na hii ni wazi kabisa, Harmonize anawanyima usingizi ndugu zetu.
We, kule waliko kule.
Anawanyima usingizi kule waliko. Maka Zuchu sio kawaida yake kukaa hivyo msikie Zuchu anamuongelea Harmonize. Sio kawaida. Lakini ukiona mpaka Zuchu naye uvumilivu, ina maana sasa jeshi la kwanza linakuja kupambana. Wakiona limeishiwa nguvu wanatafuta backup. Sasa ndugu zetu baada ya kuwatuma machawa wakafeli, wakarudi nyuma kujitafakari. Akaingia kamanda mwenyewe Asaki wa Tandale, akafeli na yeye. Akaona sasa hapa bora nimsukume Zuchu.
Kwani Bigi alishindwa kupambana na Harmonize?
Muda mrefu, muda mrefu sana.
Kwa hiyo backup ya Bigi ni Zuchu.
Backup ya Bigi ni Zuchu. Wewe unafikiri nini sasa? Yule si ndio ubavu wake, ndio backup yake. Kwa sasa baada ya pale wamemtuma Zuchu. Zuchu mwenyewe maskini ya Mungu katupa dongo la kwanza, kaishia hapo hapo, hana tena jipya.
Lakini Zuchu aliongeza kwamba Posh Queen anamDM Bigi.
Posh Queen anamDM Bigi.
Kwamba Posh Queen anamtongoza Diamond.
Sasa tujiulize swali la msingi tu. Hivi wanawake siku hizi wanatafuta nini? Yaani wanawake siku hizi wanatafuta mwanaume mwenye hela au mwanaume asiyekuwa na hela? Mwanaume mwenye kuhonga au mwanaume asiyekuwa na uwezo wa kuhonga? Maana unaweza kuwa na hela lakini wewe mkono wako ni wabilika. Sasa ukiangalia mpaka Posh Queen kwenda kumDM eti huyo Wasaki wa Tandale, ana DM kitu gani? Yaani pale kwa Wasaki wa Tandale kuna kitu gani?
Kwamba Posh Queen amependa kwa Platinum.
Hawezi kupenda huko bana wewe. Tupime tu mimi na wewe, tupime. Angalia mademu wote ambao Asake wa Tandale amekuwa nao katika maisha yake. Aliwahonga nini? Angalia mademu wote ambao Harmonize yuko katika maisha yake, amekuwa nao katika maisha yake, aliwahonga nini kitu kikubwa?
Nadhani range.
Harmonize. Haya, Asake wa Tandale alihonga nini?
Amewapa platform. Yani Diamond mzee wa kutoa platform.
Platform mbona Konde naye katoa? Nani alikuwa anamjua Sara? Hakuna mtu alikuwa anamjua Sara kutoka Italy. Tumemjua kwa sababu ya Konde Boy. Nani alikuwa anamjua Brianna? Hakuna mtu alikuwa anamjua, tumemjua kwa sababu ya Konde Boy. Kajala hakuwa brand kubwa kabla hajawa na Harmonize. Baada ya kuwa Harmonize brand imekuwa kubwa. Nani alikuwa anamfuatilia Posh Queen? Huyo Zuchu mwenyewe asingemtaja Posh Queen kwa sababu kamtaja kwa sababu ya Konde Boy. Kwa hiyo platform hata Harmonize anatoa. Nasema kuhonga. Platform sio kumhonga mwanamke. Mwanamke hatafuti platform, mwanamke anatafuta njuruku, pesa, furusi, faranga, makuta.
Okay.
Mwanamke anatafuta hicho. Sasa Harmonize anahonga sana kuliko huyo Asake wa Tandale. Ni mwanamke gani asiokuwa na akili timamu atoke kwa mwanaume ambaye ana uwezo wa kuhonga na anahonga vizuri, aende kwa mwanaume mwenye mkono wa bilika? Mwanamke gani kwa dunia hii ya sasa?
Kwa hiyo Asake wa Tandale na mkono wa birika.
Hilo liko wazi. Nimekuuliza nitajie huyo Asake wa Tandale ni lini kamhonga mwanamke kitu kizuri?
Lakini Tanasha Donna alizawadiwa renji nyeupe.
Iko wapi? Kapokonywa. Haya, huyu Kajala Range hajaondoka nayo?
Huyu bi mkubwa huyu.
Hajaondoka nayo. Mimi ninachojua Asake wa Tandale akihonga sana ni midoli. Ndio naona Zuchu anapelekewaga midoli kila kukicha. Zawadi za Asake wa Tandale kwa Zuchu ni midoli na cheni na pete tu. Mwanamke hafati hivyo vitu. Mwanamke anafata usafiri mzuri, mwanamke anafata hela.
Lakini Zuchu alizawadiwa Vanguard, nadhani uliona alizawadiwa na Diamond.
Sasa Vanguard na Range ni sawa na ile Vanguard alizawadiwa kiofisi, sio kimahaba. Ile kazawadiwa kikazi, kama msanii wangu nakupa Vanguard.
We.
Sasa sasa Vanguard kweli na Range tu, hebu tupime tu, hata tuseme kwamba kamhonga kama mpenzi wake, tupime tu Vanguard na Range wapi na wapi.
Zawadi. Okay. Nani Zuchu naye anamiliki range mpira ule.
Ya kikazi sasa, sio ya mapenzi. Sisi tunataka ile ya kimahaba.
Okay.
Ya kimahaba mtu atoe kwa sababu ya mapenzi, kama ambavyo Harmonize alitoa Range kwa Kajala, sio kikazi, kimahaba, kwa mapenzi yake yeye.
Okay.
Kama mpenzi wake.
Sawa, lakini yote haya nadhani chanzo ni Sara mpaka Zuchu anaanza kumchana Harmonize, Posh Queen anajibizana na Zuchu, au sio? Kwamba chanzo ni Sara ambaye alipandishwa pale jukwani Kijitonyama kwenye show ya Platinum, kwenye lile tamasha niseme. Sasa Zuchu akapata hasira kweli kweli. Ndio maana mambo yote haya yamefikia huku sasa, au sio? Lakini pia Zuchu akajumulisha humo humo kwamba Diamond ndio anamvuruga Zuchu akili.
Ye Zuchu akasema Diamond ndo anamvuruga akili. Na atamvuruga. Atamvuruga kweli kweli. Kama uliona ujumbe wa Harmonize aliandika king'ang'a. Unajua maana yake nini ile?
King'ang'a nadhani Harmonize aliandika ule ujumbe akiwa Mwanza.
Akimaanisha yule Zuchu ni king'ang'anizi kwa Asake wa Tandale. Tafsiri yake ni kwamba hata akitendewa mabaya yeye anavumilia.
We.
King'ang'anizi ndio.
Sasa sikapenda bwana, kwani kupenda unajua ukipenda siku zote wewe sio king'ang'anizi, unachofuata ni mahaba.
Huo ni king'ang'anizi. Ukishapenda sehemu unaona kabisa hapa pendeki hapa, wewe unaendelea kung'ang'ania. Hicho ni king'ang'anizi.
Sasa kwani kwa Diamond akupendeki?
Wewe unaona anapendeka yule? Na nimwambie mwanamke gani aliweza kumvumilia yule? Tuulizane sasa mimi na wewe. Mwanamke gani aliweza kumvumilia Asake wa Tandale?
Alafu sasa juzi ilitoka chati ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwezi wa 4. Harmonize akashika nafasi ya 4. Sawa. Namba 1 Diamond, namba 2 Rayvanny, namba 3 Zuchu, namba 4 Harmonize. Sasa pale Zuchu akasema, akaposti pale kisturi alafu akacheka.
Huyo aliyetoa hiyo chati mtu gani bana? Watu wengine wameumbwa na roho mbaya tu za kumwangusha tu Konde Boy. Chati gani hiyo bana? Mtu kakaa chumbani kwake katoa chati tu, sasa mimi natoa chati.
Lakini uliona zile chati?
Sina muda wa kufuatilia vitu kama hivyo bwana. Chati tu za mtu kukaa ndani kwake anaandika tu hapa chati namba 1, namba 2. Hata mimi nikikaa hapa natoa.
Wale ni watu ambao muda mwingi wanatoaga chati za wasanii ambao wamefanya vizuri, yani wenye ngoma ambazo zimefanya vizuri mwezi April.
Waongo bana, nao wanateleza kama binadamu wanateleza. Wewe Harmonize unakumtupa namba 4. Kweli tuseme ili kula haki.
Lakini pia hata DJ7 nadhani uliona alichoandika, akasema kwamba da kiukweli da studio. Turudi studio maana naona msanii wetu amezidiwa na mtoto wa kike.
Sasa DJ7 ni mfamaji. Mfamaji unamjua? Mfamaji haishi kutapatapa. Yule hana nafasi tena Konde Gang. Unafikiri atasema nini?
Nani 7?
Atasema nini? Kashapokonywa tonge mdomoni. Posh Queen bwana. Wewe unafikiri atasema nini? Ataishia kumkandamiza naye Harmonize. Kwa hiyo hizi chati sio na mipango la kichwa, tusizifuatilie. Chati tunazozifuatilia sisi ni chati za Billboard na chati zingine hizo, watoe Boomplay, watoe Spotify, watoe iTunes, hizo ndo chati.
Kwa hiyo wewe unatamani kumuona siku zote mwanamuziki Harmonize anakaa nambari 1.
Ndio uhalisia. Wewe unafikiri kuna msanii wa kumtoa namba 1 Harmonize? Yaani kuna msanii wa kumtoa Harmonize namba 1 2024? Msanii gani atamtoa Harmonize 2024 namba 1?
Kwa hiyo hayupo.
Hakuna. Hakuna ndugu yangu, ni kupumzika. Yaani ukiona Harmonize hajashika namba 1 on trending, amepumzika.
Okay.
Amepumzika.
Kwa sasa hivi kapumzika ndio maana haachi ngoma nini mzee wa ananusu.
Kapumzika. Subiri aje uone kama kuna mtu atachukua namba 1.
Okay. Bwana, jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa ndo kama hivyo, Zuchu kumuita Harmonize kisturi. Nikaona nizungumze na Mr. Pimbi. Nadhani mmesikia Mr. Pimbi alichozungumza siku ya leo. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini zidondoke ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunasema kwamba tunashukuru sana kwa time yenu ambayo imetumia kutizama mahojiano haya ambayo Mr. Pimbi amezungumza nasi. Shukrani sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.